Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. Katika video hii leo nitakwenda kukupa extension tano ambazo ukiwa kama beginners ama mpya katika matumizi ya VS Code Editor zitaweza kukusaidia na kukurahisishia wewe kazi zako ndani ya VS Code Editor. So katika Visual Studio Code kuna extension nyingi na kila extension ina ubora wake na hizi extension zina kazi tofauti tofauti. So ili kuweza kukurahisishia wewe kufanya kazi zako ndani ya VS Code, masuala mazima ya coding na ku develop hizo system zako ama hizo website na vitu kama hivyo, basi utahitajika kuwa na hizi extension ambazo zinakuja katika hii VS Code Editor. Na leo hizi 5 extension ambazo nitakupa zitakusaidia wewe kama mwanzo wa kufungua hizi extension. Kwa hiyo katika video zinazofuata tutakuja kutambulishana extension nyingine ambazo zipo nazo watu wanazitumia na wewe unaweza kuzitumia kufanya kazi zako. Labda tuende moja kwa moja. Mimi nipo katika kompyuta yangu, nimeshafungua VS Code yangu. Kuna folder ambalo nimelitengeza katika desktop yangu hapa. Tumeshafahamishana jinsi gani ya kufungua folder, ku create faili ama folder ndani ya VS Code katika video zilizopita. So kama bado hujaangalia, kaangalia video zilizopita, tumefahamishana vitu vingi kuhusu VS Code. Hii just ni mwendelezo tu ambapo tutaangalia extension tano ambazo ni muhimu kuzitumia, kuzijua kama beginners katika hii VS Code yako. So nitaenda kufungua hilo folder ambalo lipo katika desktop. Nitaingia hapa, nitakuja katika desktop, folder langu linaitwa my project x. Nita select folder then litafunguka katika VS Code yangu. Kisha baada ya kufunguka ndani ya hili folder langu kuna faili mbili tunaziona hapa. Kuna faili ya kwanza ni ya HTML, index.html ndio jina lake. Then faili ya pili ni ya JavaScript ambapo ya HTML tunaona kuna kodi humu ndani yake, lakini katika JavaScript iko empty. So tukiingia katika hii HTML tunaona hizi kodi, na hizi kodi nimeziandika maalum kwa ajili ya video ya leo, ambapo hapa title yake inasomeka kama ni extensions, ndio kitu ambacho tunakizungumza leo. Then heading 1 kuna extension 5 za mwanzo kuinstall ukiwa kama beginner. So na paragraph inajieleza hii hapa, then kuna ordered list, lakini ukiangalia hizi kodi hazipo katika mpangilio vizuri, hazisomeki vizuri, na huu sio uandishi mzuri wa kodi. Sasa kupitia hizo extension mojawapo ambazo nitakufahamisha leo jinsi gani ya kuinstall na kuweza kutumia, itakusaidia wewe kuweza kuformat, kupangilia hizi kodi zako na kuzifanya ziwe zinasomeka vizuri. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja extension ya kwanza ambayo inajulikana kama ni Prettier. Jina la extension ya mwanzo ni Prettier, na hii Prettier kazi yake kubwa ndio hiyo ambayo tumetoka kuzungumza hapa, inaenda kupangilia hizi kodi zako, kuziformat kuwa readable. So pengine katika uandishi wako tunajua kodi zinakuwa nyingi. Hapa tumetumia tu mistari 21, lakini inaweza kuwa mistari zaidi ya 1000. So vipi utaweza kuweka hizo kodi zako zikiwa zinasomeka vizuri? Pengine ulichanganya katika kuandika kwako. Sasa vipi utaweza automatic VS Code itaweza kukupangilia hizo kodi zako na ikawa inaonekana vizuri? So ingia katika extension. Tumesema extension inapatikana katika mkono wako wa kushoto katika hii side bar humu ndani ya VS Code kuna icon ya extension hapa chini. Unaona? Ukifungua hii icon extension ambayo shortcut yake, keyboard shortcut ni Control Shift X. Kama utahitaji kuingiza extension mara kwa mara, unaweza ukatumia hiyo keyboard shortcut na ukafika katika hizi extension. So ukifungua katika hiyo extension unakuta hapa kuna installed, kuna popular, kuna recommended. Ukiangalia install kuna 0, bado hatuja install extension yoyote katika hii VS Code yangu hapa. Na katika popular ukishusha hichi kiaro hapo click, zinakuja zile extension ambazo maarufu sana ambazo watu wanazitumia, zitakuja zitakaa hapa katika hii popular. Ukiangalia kuna extension nyingi hapa zimekaa, kuna set icons, kuna Python, kuna Pylance nyingi ambazo ni popular, kuna Jupyter, kuna C Sharp, kuna C++, kuna C, so zipo nyingi. Then kuna hii recommended. Recommended nayo hii unashauriwa kuinstall hizi extension kwa faida yako, lakini sio lazima. Then ukiachana na hapo kuna hii search bar hapa juu, ambapo hapa una uwezo wa kuandika jina la hiyo extension yako na kuweza kuinstall na kuanza kuitumia katika kazi zako ndani ya VS Code. Kwa hiyo tumesema extension yetu ya mwanzo ni Prettier, inajulikana kama ni Prettier. So nita search hapa, mimi nitaandika Prettier, then Nitakwenda kuinstall hii Prettier na itakuja kulingana na jina ambalo nimeweka, zitakuja extensions zote ambazo zinafanana na hilo jina niloweka, lakini sisi tutaingia extension ya mwanzo ambayo inasomeka kama ni Prettier Code Formatter. Ukiklik hapa inafunguka huku katika sehemu ya kufunguka files inasomeka kama hivyo. Na watu ukiangalia walio install na kuanza kutumia hii Prettier ni watu milioni 24. Unaona hapa ni watu milioni 24 kwa watu wengi wanaitumia hii extension ya Prettier. So hiyo inaonyesha umuhimu wa hii extension kuwa nayo na kuweza kuitumia. Naweza kuinstall hapa katika hii button ya blue, tuta click install. Baada ya kuclick install itaingia katika VS Code yetu, tayari imeshaingia. Kuna button mbili sasa hivi zinasoma, kuna hii disable, kuna uninstall. Disable unaweza kuizima kwa muda kama unahitaji. Uninstall unaweza kui uninstall kama kawaida, kuitoa kabisa na usiweze kuitumia tena. Kwa hiyo una uwezo wa kuinstall hizi extension na pia ku uninstall kama huzihitaji tena. Na huku chini kuna maelezo kuhusu hizi Prettier, extension ya Prettier, vipi inafanya kazi, maelezo mbalimbali, plugin zake unaweza kuzikuta huku nyingine. So labda nikuonyeshe the way hii Prettier inavyoweza kufanya kazi. Tukija katika ile document yetu ya index, unaona? Tukija katika hii document yetu ya index, tumesema hii sio uandishi mzuri wa code na code hazitakiwi kuwa hivi. Hakuna indentation, haionyeshi kama hii ordered list, list zake ni hizi. Kwa hiyo pengine wewe unaona kwako rahisi, lakini mtu mwingine akija kusoma hizi code zitampa yeye wakati mgumu. Lakini ukija katika document yako ukifungua katika browser, ni kweli ina display vizuri tu, inaonyesha vizuri tu, lakini katika code uandishi uliotumika ni mbaya sana. So baada ya kudownload ile Prettier, tuna uwezo wa kuja katika hizi code zetu na tuka right click hapa. Baada ya ku right click katika hizi code zetu hapa, kuna option mbalimbali zitakuja. Sisi tutakuja kuingia katika option ambayo inasomeka kama format document with. Maana yake tunaenda kuformat document yetu katika shape fulani. Kwa hiyo format document with, tuta click hapo. Huku juu utaletewa format document with Prettier ambayo ni code format tume install muda so mrefu, ama HTML language feature. Then kuna option nyingine ambayo inasomeka configure default formatter. Uweze kuconfigure hiyo iwe default yako hii Prettier. Una uwezo wa kuja kuconfigure hapa, lakini leo hatutoingia hadi huko. Kwa hiyo utakuja utaklik hapa katika Prettier code formatter, automatic code zako zitaweza kupangiliwa katika mpangilio mzuri. Huu ndio uandishi mzuri wa code. Umeona kuna indentation za kutosha, kuna unaona head imeanza wapi, imeishia wapi, ndani ya head kuna nini, unaona body imeanza wapi, imeishia wapi, ndani ya body kuna nini, vitu kama hivyo. Ordered list hii hapa, list zake hizi hapa ndani zimepangana. Mbona huu ndio uandishi mzuri wa code. Kwa hiyo kupitia extension ya Prettier tuna uwezo wa kufanya kitu kama hichi. Umeona umuhimu wa hii extension mojawapo ambayo leo nimeona nikusogezee ili uweze kuitumia na kuinstall katika VS Code yako na kukusaidia katika kazi zako. Ukiachana na extension hii ya Prettier, kuna extension nyingine ambayo inajulikana kama ni Live Share. Live Share hii extension hii nayo ni muhimu sana. Labda tuje katika extension zetu then tuandike hapa Live Share. Ukiandika Live Share utaletewa extension ya Live Share ambayo ni hii ya mwanzo. Watu milioni 9 wamesha install katika VS Code zao na kuanza kuitumia hii Live Share. So Live Share kazi yake kubwa hii to install, then hii Live Share kazi yake kubwa ni kuweza kushare kazi zako na watu wengine. Kama developer uko katika timu unahitaji mnafanya project moja na wenzio ama katika group. Sasa hiyo project moja vipi mtaweza kufanya watu mbalimbali sehemu mbalimbali kushiriki katika project moja na kuikamilisha? Kwa kupitia Live Share una uwezo wa kushare kitu kama hicho. Mfano mwingine wa ambao utaweza kunielewa vizuri, mfano wewe mimi katika channel yangu na kufundisha jinsi ya kucode na kufundisha jinsi ya kuprogram. Sasa wewe katika kufata kwako video zangu pengine na kufundisha jinsi ya kutumia Java programming kufanya program mbalimbali, umepata error. Sasa katika hiyo error yako umejaribu kuisolve lakini umeshindwa kuisolve na unahitaji mtu akusaidie. Mimi nipo mbali na wewe uko mbali, lakini kupitia YouTube yangu ndio ambayo imetuunganisha. Vipi naweza kukusaidia mimi? Cha kufanya kwa kupitia hii Live Share una uwezo wa kushare hizo hiyo project yako na mimi nikaingia katika hiyo project yako huku nilipo katika editor yangu ya VS Code na nikaweza kukusolvia na tukaweza kufanya vitu vingine vingi kupitia hiyo project yako mimi na wewe ambaye tuna share pamoja. Kwa hiyo hii live share ina umuhimu wake nayo kama nilivyokuelezea. So ukiachana na live share nayo kuna material icon themes, nadhani live share umeifahamu. Sasa ya tatu ni material icon themes, ambayo hii material icon themes tukija katika station yetu hapa, tukipaste hapo material icon themes, tukiandika katika hii search bar yetu ya kwanza hii kabisa ndio material icon themes. Tutaingia hapa, watu milioni 14 wameinstall na wanaitumia hii material icon themes. So hii kazi kubwa ya hii extension ni kukuletea wewe icons mbalimbali ambazo zitaenda kusomeka katika zile faili zako. Tunajua katika VS Code unaweza kutumia language mbalimbali kufanya hizo project zako, na kila language ina icon yake maalum. Ukiangalia hapa sisi katika Explorer yetu hapa index ina icon yake hapa na JavaScript ina icon yake, lakini hizi sio official icon zake. Hii unakuta kama hii index.html icon yake unakuta hapa hii nzuri, zinaonyesha vizuri, lakini bado hazina ubora kihivyo. Sasa material icon themes inaenda kuzipa hizi files icon ambazo zenye kuonekana vizuri na ambazo official icon zake. So wacha tu install hii material icon themes ili tuone change ambayo itaenda kujitokeza katika. Umeona, baada ya kuinstall hii icon material themes na ku reload hii VS Code yetu, tayari imebadilika zile icon za hizi faili zetu. Kama unavyoona HTML imekuja ile icon yake HTML5, na JavaScript imekuja ile icon yake ambazo ni official icon za hizi language, hizi programming language. Ukiachana na hii extension ya material icon themes, nadhani umepata kufahamu the way inavyofanya kazi. Kuna extension ya nne ambayo ni auto rename tag, nayo nimekusogezea leo. Hii auto rename tag inakusaidia nayo katika uandishi wako wa code. Wacha tuichukue tuitie katika ile search bar yetu ya extension zetu, tutaiweka hapa, tutaandika auto rename tag, italetwa hapa ambao watu milioni 10 wameinstall na kutumia hii auto rename tag. Ukifungua hapo unakutana na maelezo yake huku chini, inaelezea kuhusu hiyo auto rename tag. Unawekewa hapa hadi video ambazo zinakuonyesha the way inavyoweza kufanya kazi. So tutainstall hapa. Baada ya kuinstall, labda to disable hapa isiweze kufanya kazi kwanza, then reload. Kwa vile tume disable, kwa hiyo haitoweza kufanya kazi mpaka tuka enable. So tukija katika code zetu, kuna kitu nataka nikuonyeshe kabla ya kwenda ku enable ile extension ambayo tumeingiza ya auto rename tag. Kuna kitu hapa nahitaji kukuonyesha, ambapo mimi nitaandika hapa mstari mwingine ambao unasomeka, nitaweka heading 5, nitafunga, nitaweka asante, nitaweka asante. Sasa kuna kitu kimoja, kwa mfano mimi hili neno asante sihitaji liwe na heading 5. Sasa utafanyaje kuweza kubadilisha? Itakubidi wewe uweze kubadilisha open tag, then uje katika close tag uweze kubadilisha na huku. Kwa hiyo hapa mimi nitabadilisha, nataka iwe paragraph, nitaweka paragraph katika open tag, then nitakuja katika closed tag nitakuja kuweka nayo paragraph. Sasa kuondoa shida hii yote, ndio kuna hii ambayo extension tumeingiza sasa hivi inaitwa kama auto rename tag. Tuki enable hii nitaenda kuonyesha the way ambavyo inaweza kufanya kazi. Enable, tayari tumesha enable. Then tukija katika ile index.html yetu sasa hivi, sasa mfano nikifuta hii open tag yangu na closed tag automatic inafutika kutokana na hii extension ambayo inajulikana kama ni auto rename tag, ndio inafanya kazi hiyo. Umeona nimefuta na huku imefutika paragraph. Kwa hiyo hata nikiandika hapa heading 1 na huku automatic katika close tag inajiandika nayo. So hii inasaidia katika uandishi wako wa code na kukurahisishia wewe kufanya kazi zako ndani ya VS Code editor. Then tukamalizie na hii extension ya mwisho ambayo ni muhimu nayo na watu wengi wamekuwa wakitumia kwa sababu ina faida kubwa sana. Hii ambayo inajulikana kama ni live server. Tunajua hapa ili tuweze kwenda kuona katika browser yetu kile kitu kina display vipi, lazima tu save katika hii document yetu hapa, then tuje katika browser tu refresh hapa.
Ukiangalia hapa sasa hivi ile asante haijatokea kwa sababu hatuja refresh. Sasa hapa nikirefresh asante imekuja. Unaona? Then ili kuondoa kitu hicho, kuja huku na kuanza kurefresh. Unaona? Mfano tuifanye hii iwe ndogo, then tuifanye na hii iwe ndogo. Unaona? Kuondoa kitu hichi, mfano mimi hii asante nitaiondoa, nitaifuta. Nikisave hapa huku hakujabadilika, wakati kwenye editor yangu tayari nimesha save, lakini katika browser hakujabadilika change yoyote mpaka ni refresh. Nikirefresh hii asante itaondoka nayo. So nita refresh hapa, asante imeondoka. Nitarudisha tena asante, control Z katika editor yangu, nita save. Baada ya kusave haijarudi nako mpaka ni refresh. Kwa hiyo nita refresh itarudi. Sasa kuondoa kitu hichi, ipo hiyo live server ambayo hii inakwenda kutusaidia sisi kufanya kitu hicho automatic. Itakuja ita display huku tunaposave tu document yetu ndani ya editor yetu katika ile browser yetu, itakuja kudisplay bila hata ya kurefresh. So wacha tuka download editor yetu ya mwisho kwa leo ambayo ni hii ya tano, live server. So hii hapa live server, watu milioni 26 wamedownload hadi sasa na wameinstall na kuweza kuitumia. So tuta install, tutaingia hapa, then tayari tumesha install na tayari tuna uwezo wa kuitumia sasa live server. Vipi una uwezo wa kuitumia live server? Live server unaweza kuitumia kwa ku right click hapa katika hii document yako na kuja katika hii open with live server. Ukiklik katika hii open with live server, na kama tayari umesha install live server katika VS Code yako, utaletewa port huku chini. Kwa mara ya kwanza umeona utaletewa port huku chini. Unaona tayari inasema live server is started at port ya hapa 5500. So wewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua hii port, namba ya hii port 5500 na kuja katika browser yako. Hapa utaanza kwa kuandika localhost, then utaandika hiyo 5500. Baada ya kufanya hivyo, ukiklik enter utaletewa hii document yako ya hapa. Sasa hii sasa hivi ipo katika live server. Unaona hii port ni ya live server, ipo katika live server. Maanake tutakachokibadilisha huku, tukisave huku kita display. Tukiongeza kitu tukisave katika editor yetu huku kita display. Kwa hiyo mfano angalia hii asante, sasa hivi mimi naiondoa na delete, then control S kusave katika hii editor yetu. Nikisave tu automatic change itatokea huku katika browser yetu. Nafikiri utaweza kunotice control S kusave, asante imeondoka bila hata ya kurefresh. Kwa hiyo live server inaenda kufanya kazi hiyo. Control Z kurudisha, nikisave tu na huku imerudi neno letu asante ambayo ni heading 1 bila hata ya kuja katika hii refresh. Kwa hiyo hiyo live server inafanya kazi hiyo. Ni nzuri sana na itakusaidia wewe, unaweza kugawa screen yako sehemu mbili kama hivi, huku ukaona andika code zako huku katika browser unaona the way inavyo display. Ukisave tu code zako basi katika browser yako ina display automatic. Kama umeona nimefuta code zote zilizokuwemo ndani ya body, na huku tunaona sehemu katika browser ni panaonekana peupe, hamna kitu chochote. Control Z kurudisha, nikisave tu na huko zimerudi. Kwa hiyo ndio live server inavyoweza kufanya kazi. Na pia live server unaweza kuistopisha, pengine huhitaji kuitumia tena live server kwa muda huo, unaweza ukaklik tu hapa chini katika hii sehemu ya details. Tumefahamishana katika video zilizopita, miongoni mwa video iliyopita, jinsi ya interface ya hii VS Code inavyoonekana, na huko chini kuna kaa kitu gani na gani. Kwa hiyo huko unakuta hiyo port yako ya live server, unakuta HTML format yako hapa ipo nayo, Prettier unaikuta, unakuta umeona, unakuta vitu vingi huko chini kama tayari live share unaikuta nayo. So vyote hivyo una uwezo wa kufanyia kazi navyo na ukawa unafanya kazi zako kwa urahisi zaidi katika hii professional editor ambayo ni VS Code. Kwa hiyo uta right click, utakuja katika stop live server, utaweza kuzima hii live server yako. Kwa hiyo sasa hivi hata ukifuta kitu huku, ukisave hapa huku katika browser hakitofanya kazi kwa sababu umeshaizima katika hii live server. Kuiwasha unaweza kuja tu hapa go live, ukaiwasha, then ukirudisha hapa, ukisave na huku kitu kinafanyika, ukiondoa hapa, ukisave na huku kitu kinafanyika. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii live server. Leo nilihitaji tu kukuonesha hizo extension tano tu ambazo ukiwa kama beginners una uwezo wa kutumia ukaanza nazo kujifunza extension hizo. Kuna extension nyingi na kuna extension nyingine muhimu zaidi ya hizi tunaweza kusema, lakini hizi nazo ni muhimu sana kwa sababu kama ulivyoona watu wengi wamekuwa wakizitumia Ni extensions zinakurahisishia wewe kufanya kazi zako kwa urahisi zaidi na kwa uharaka zaidi. Kwa leo tumeingiza hizo extension tano. Usikose video zinazofuata, tutakuja kuoneshana zaidi hizi extension mbalimbali ambazo zinapatikana katika VS Code na matumizi yake. Asanteni sana, subscribe channel yetu ili usiweze kukosa video ambazo zitafuata mbeleni. Asante sana.